Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, ukweli wa mambo ni kwamba hii leo muungano wa Azimio la Umoja umeweza kufanya mkutano wao kule kaunti ya Murang'a licha ya kwamba serikali imekuwa imepiga marufuku mkutano wa Azimio la Umoja. Mkutano huo ambao umeweza kufanyika nyumbani kwake mheshimiwa aliyekuwa gavana wa Murang'a, namzungumzia Mwangi wa Iria. Kwenye hotuba yake, yule ambaye ni kinara wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kushindwa kuweza kuwasaidia Wakenya. Kulingana na Martha Karua, anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haikuweza kupata ushindi halali, akisema kwamba hata wameweza kushindwa kuwalipa wafanyikazi mishahara yao. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba kwa sasa jambo ambalo limesalia tu ni kuhakikisha kwamba seva za IEBC ziweze kufunguliwa ili waweze kubaini yule ambaye aliweza kushinda. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba hata zile kaunti ambazo ziliweza kumpigia Ruto kura zimeanza kupitia matatizo chungu nzima, akiweza kutumia mfano wa kaunti ya Murang'a akisema kwamba hata kwa sasa kufikia hivi sasa ni kwamba bado wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Murang'a bado hawajaweza kulipwa mishahara yao, akisema kwamba hayo ni matokeo ambayo Wakenya waliweza kuyafanya ni matokeo mabaya, wakisema kwamba kupitia kwa Kenya Kwanza ambao waliweza kuiba kura, basi imeweza kusababisha pakubwa sana Wakenya na vile vile kaunti ziweze kupata matatizo chungu nzima. Sasa kulingana na Martha Karua anasema kwamba pendekezo ambalo limesalia kwa sasa ni server za IEBC ziweze kufunguliwa, akisema kwamba endapo Ruto hataweza kufungua server za IEBC basi ni ukweli kwamba hakuweza kupata ushindi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Bi Martha Karua ambaye bado anasema kwamba Ruto hakuvuna ushindi kwenye uchaguzi uliopita, akisema kwamba lazima server za IEBC ziweze kufunguliwa. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.